Baada ya lile sakata la Chief GodLove pamoja na msanii wake kuonekana, zile video ambazo ziliweza kutrend kwamba Chief GodLove anaonekana msanii wake anaonyesha vitendo fulani hivi kukatika mbele ya yeye ambaye tunafahamu alikuwa anajitambulisha kwamba baba yake. Hatimaye sasa ametoka hadharani na kuja kuweka wazi kutoa jibu ambalo limewaacha watu wengi sana na maswali. Tena aliamua kuandika usiku wa manane kabisa kupitia Facebook account yake, huku akiposti picha ya Pipijojo alafu akaweka caption ambayo nitakuonyesha hiyo picha pamoja na caption yake hapo, kwa sababu nimefanikiwa kuichukua mapema kabisa, nimewahi ili mwisho wa siku muweze kufahamu na kuona kile ambacho aliweza kukiandika Chief GodLove, kwa sababu waga hakosei. Sometimes akiona reactions zimekuwa mbaya anaweza akafuta kutokana na jinsi ambavyo atakuwa ameona reactions za watu zimekuwa. Lakini alichokiandika kiukweli kimenishangaza hata mimi mwenyewe. Mwanzoni nilileta video kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kuhusiana na Pipijojo pamoja na Chief GodLove. Kuna wengi ambao walireact vibaya hapa kupitia channel yetu ya Bongo Vibe, lakini sasa ameamua kuandika yeye mwenyewe. Sasa sijui hii posti kama itadumu ambayo ameweza kuiandika, lakini uzuri niko nayo na utaiona hapa kwenye hii video, utajionea mwenyewe na utasoma mwenyewe hapa kwenye video hii hapa ili uweze kufahamu kile ambacho ameweza kuandika Chief GodLove akiwa amemtagi kabisa huyo Pipijojo. Lakini awali yote, kabla sijakusomea hiki ambacho ameweza kukiandika Chief GodLove, mimi nikukumbushe tu, wewe ni mdau wangu wa maana kabisa, kwa hiyo utakuwa umetisha sana kama ukitumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe lililopo chini ya hii video. Tazama chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia comment yako kutokana na hiki ambacho mimi nimeamua kushare na wewe hapa kuhusiana na kile ambacho ameweza kukiandika Chief GodLove, ikiwa ni majibu kwenda kwa wale mashabiki walio react kwenye zile video ambazo yeye aliweza kuziachia. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe Tanzania, moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho tukafahamu ukweli wote. Sasa kama kawaida tunafahamu lile sakata ambalo lilikuwa linaendelea, Chief GodLove pamoja na msanii wake Pipijojo. And of course sijui kama ilikuwa ni kiki, I don't know, lakini kwa hiki ambacho likiandika Chief GodLove inaonekana ni dhahiri kabisa kwamba ameshindwa kuvumilia reactions za mashabiki, kwa sababu asilimia takriban 80 inaonyesha kwamba watu wamekuja kushtuka na kusema kwamba mbona sasa kama hawa watu ni wapenzi, inakuwaje mtoto akakatika mbele ya baba yake na vitu kama hivyo. Of course video zimeonekana kuvamiwa sana, alafu Chief GodLove akapokea comments ambazo wengi walikuwa wanaamini kwamba Chief anatuficha tu, lakini yeye pamoja na Pipijojo ni wapenzi ambao wamejificha kwenye kimvuli cha mziki. Lakini ukimwangalia Pipijojo ni mdogo, we don't know, kwa sababu ni mdogo, lakini ni mtoto ambaye tayari ana uwezo wa kuwa na mpenzi na vitu kama hivyo, na anashukuru support ya Chief GodLove kwa sababu amefikisha pale. Anyway, sasa kwa kila ambacho kimeweza kufanyika, Chief GodLove ameandika hicho ambacho unakiona kwenye screen yako hapo, ambapo amesema kwamba naona mnaongea sana, basi nimekubali. Pipijojo ni mama yenu kuanzia leo, si ndio mmetaka iwe? Alafu akaendelea kwa kusema kwamba haya basi, acha awe mpenzi wangu. Akaweka emoji za kushukuru, alafu mwisho kabisa akaandika mashabiki bana, alafu akaweka emoji ya kucheka. Kwenye picha hapo bila shaka unamuona Pipijojo amepostiwa, lakini pia pale juu amemtagi kabisa Pipijojo TZ. Alafu posti ilipostiwa mnamo imepostiwa saa 7:09 ya usiku. So imagine ikiwa na reaction 341 huku comments zikiwa 89. Sasa baadaye huenda tukarudi tukaona hii posti haipo, lakini yote kwa yote hicho ndicho ambacho ameweza kuandika Chief GodLove. Kiukweli reactions za watu nimejaribu kupitia comments, naona watu wameamua kumwattack sana Chief GodLove na kusema kwamba sasa ulichokuwa unakataa nini? Kwa nini haukuweka wazi tangia kitambo? Wengine wanasema kwamba ni masharti, kama ambavyo tunaweza kuwaletea kwenye video iliyopita. Nadhani ukipitia hapa kwenye channel yetu ya Bongo Vibe utakutana na ile video iliyopita niliyokuletea kuhusiana na ukweli juu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea na sababu za Chief GodLove kuficha na kumuita Pipijojo ni mtoto wake ikiwa sio kweli kwamba ni mtoto wake. Sasa pita kwenye channel yetu hapo utakutana na hiyo video, lakini najua na updates nyingi sana za kukuletea hapa. Kwa hiyo point ya msingi usisahau kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe, utakometisha sana. Mimi ni Gabi Official, hii ni Bongo Vibe channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote kuhusiana na mastaa unakuwa unazipata. Kwa hiyo subscribe, alafu tukutane next video. Bye bye.